Vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtendo kutokea hapa Baharia TV. Moja kati ya taarifa ambayo wakili Peter Madeleka ameweza kuiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ni pamoja na taarifa inayomhusisha Alphonse Lusako ambaye siku ya jana alikuwa anakimbizwa na watu ambao inasadikika ni jeshi la polisi, ambao moja kati ya sauti aliyokuwa anaizungumza Lusako ni pamoja na kusema anatekwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X wa Peter Madeleka, yeye ameandika haya yafuatayo ambayo na kusomea hapa mtazamaji wa Baharia TV. Amesema polisi wanamtafuta Emmanuel Mweta, lakini ghafla wanamuona wakili msomi Alphonse Lusako anakimbia, na wao ghafla wanaamua kumkimbiza. Sasa polisi wanachunguza kwa nini Lusako alikimbia, ila CCTV kamera bana huwa hazidanganyi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza wakili Peter Madeleka. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema kesho ikipita Magomeni polisi nitaanza kukimbia ili wanifukuze halafu wachunguze. Mwingine anasema kwamba wanafanya jogging wajipange huu mwezi, wakikimbia bila sababu wanaunga. Mwingine anasema kwamba kama move escape from Sobibor, ila kuna namna huyu jamaa hata kama hana makosa yupo sahihi. Hivi kwa mwendo huu kila siku watu wanapotea na wanapokuja kuwachukua wanajitambulisha kama polisi. Sasa hapo kwa nini asikimbie kunusuru nafasi yake? Maana unaweza ukaweka ustaarabu ghafla ukapotea. Mwingine anasema unakuta mtu unawahi zako toilet, wao wanakuwa wanakukimbia, ila wao hawa watu bwana. Mwingine anasema wale wote wanaofanya jogging asubuhi na jioni inabidi wawe makini sana. Hawa polisi hawakawii kuanza kukimbiza ili wawakamate. Mwingine anasema kwamba halafu polisi wanachukua gari la Lusako ili wasaidie kuchunguza nini. Mtu mwingine anasema hapo leo ndipo nimeanza kuelewa kwa nini walikuwa wanapata division 4. Haya, mwingine anasema kwamba na sisi tunachunguza polisi walikuwa wanamkimbiza mtu ambaye asiyetakiwa kukamatwa. Mwingine anasema sasa hivi inabidi wenye pesa nyingi waweke milango ya automatic na air heater ili wakiingia milangoni na hizi air heater zinawafanya kazi hao ili wafaidi matunda yao. Mwingine anasema nadhani hata huyo aliyekuwa wanamtafuta hawamjui, ndio maana wanamuungia Lusako. Mwingine anasema haha, eti walimuona Lusako anakimbia na wao wakaanza kumkimbiza. Sasa walimkimbizaje mtu asiyemhitaji? Kukimbia ni kosa gani? Anawezaje alikuwa na wahi sehemu, sasa aanze kujichunguza wao kwa nini walikuwa wanamkimbiza. Mwingine anasema yani mnamkimbiza mtu alafu unaanza kuchunguza alikuwa anakimbia nini. Mwingine anasema yani polisi wanajifanya hawajui kwa nini jamaa alikuwa anakimbia. Kila kitu polisi hawajui, angetekwa pia wangesema hawajui. Da, hawa tuwaite ili tuweze kukaa nao vizuri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza wadau mbalimbali kuhusiana na moja kati ya tweet ambayo alikuwa ameitweet wakili Peter Madeleka. Mimi naitwa Ezekiel Mtere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.